Hii ni Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga. Leo Jumatatu, lakini nimefanya nifikirie sana kuhusiana na Jumatatu. Hivi nani alianzisha Jumatatu? Na kwa nini inaitwa Jumatatu? Na kabla haijaanza kuitwa Jumatatu, kwani siku ambayo kwa Jumatatu ilikuwa inajulikana vipi? Na kwa nini iitwe Jumatatu? Hili neno Jumatatu limetoka wapi? Lakini ndio hivyo, hiyo nimeshatoa wazo la biashara. Kama unaweza kufanyia biashara, fanya biashara. Niko hapa kwa ajili ya kusoma habari na huu ni wakati wa habari. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Habari Tanzania. Uwekezaji mdogo wa kifedha kwenye sekta ya kifedha hapa nchini hasa kwenye afya umetajwa kuwa kikwazo cha upatikanaji wa huduma stahiki za afya katika nchi za Afrika Mashariki. Taarifa ya Tamim Adam inafafanua zaidi.
Wananchi wenye afya bora zaidi kwa wastani ndio wenye kuzalisha zaidi na kawaida hutokea kuwa ndio wenye utajiri wa kumudu huduma bora za afya. Hawa ni watoa huduma za afya, wamiliki wa vituo vya afya na wataalamu kutoka nchi za Afrika Mashariki. Bongo zao zinaumia kutafakari namna huduma za afya zinavyoweza kuwa rafiki katika ukanda wa Afrika Mashariki. Huu ni mtazamo wa Rais mstaafu wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuhusu hali ya huduma za afya.
Tumetoka kwenye 232 bilioni mpaka tumekwenda kwenye trilioni 1.2. Lakini kwa sababu ni nchi maskini, uwezo wenyewe ni mdogo, bajeti yenyewe ni ndogo. Lakini mnahitaji sasa vyanzo mbalimbali.
Ni ukweli kuwa uwekezaji unahitajika zaidi ili kuwa na huduma bora za afya.
Lazima pia tuendelee kuwekeza katika rasilimali watu. Tuzalishe madaktari wengi, lakini sasa hivi tunazalisha, changamoto kubwa pia ni kuwaajiri. Kwa kuzalisha madaktari wengi, matabibu, wauguzi na wataalamu wa maabara ili mwananchi apate huduma.
Ili huduma za afya ziweze kuwa bora mijini na vijijini, bajeti ya Wizara ya Afya inapaswa kuwa mara tatu ilivyo sasa, lakini upo uwezekano wa Benki ya Dunia kusaidia uboreshaji wa sekta ya afya.
Maadamu wale wakubwa wa Benki ya Dunia wako pale, wazungumze nao tu kwamba International Financial Institution kama benki watengeneze facility, kwa sababu wanaweza wale wakiamua, wanachofanya wanachukua pesa wanaikabidhi benki moja hapo, kama ni NMB au CRDB au nini, wasema hizi kwa ajili ya kukopesha private sector ya afya.
Licha juhudi kadha wa kadha kufanyika, lakini bado maeneo ya vijijini hali si nzuri.
Facility ya mtu inahitaji nani umeme muda wote, inahitaji kufika kwa rahisi, lakini ukiangalia sasa miundombinu ya rural areas kidogo ni sio stable kivile, ndio maana huwa tunapendelea kwanza, yani kwa kuanzia huwa tunaanzia mijini.